Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza wao ndio waliokuwa wenyeji wa mchezo huu katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza kimeweza kuburuzwa mabao 2-0, ambapo mabao ya Yanga aliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza mara baada ya Yanga kucheza katika kiwango cha hali ya juu katika kipindi cha kwanza, ambapo dakika ya 18 mchezaji Sadio Ntibazonkiza aliweza kupiga faulo safi sana, moja kati ya faulo ya viwango vya juu. Hakika faulo hiyo ikaweza kuingia langoni na kuiandikia Yanga Sports Club bao la kwanza, na bao la pili lilipatikana katika dakika ya 25 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele, mzee wa pa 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 anawajaza mwenyewe huyu. Fiston Kalala Mayele aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili mara baada ya kazi nzuri kufanywa na Fei Toto. Kisha Fiston Kalala Mayele akaonyesha kwamba yeye ni adui wa magolikipa, rafiki wa nyavu, na kuandika bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya soka ya Yanga Sports Club ikafanikiwa kuondoka na alama 3, magoli 2, bila kusahau na clean sheet. Hakika ni clean sheet ya golikipa Djigui Diarra, ni clean sheet ya 5 katika michezo 7 ambayo ameweza kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club mpaka sasa imecheza michezo 7, ina alama 19, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga imeshinda michezo 6, imesare mchezo mmoja tu na hajapoteza mchezo hata mmoja. Katika michezo 7 wameshinda mabao 12 na wao kuruhusu magoli 2. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Biashara United kwa upande wao wanakamata nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 7, wameshinda mmoja, wamedraw michezo 4 na kupoteza michezo miwili, wana alama 7 ambazo zinawafanya kukamata nafasi ya 11. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, tumeweza kumshuhudia afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo kumalizika ameweza kutoa neno. Ukiangalia Yanga mara baada ya kumaliza mchezo huu, kituo kinachofuatia ni mchezo wa tarehe 11 katika uwanja wa Mkapa, ambapo mchezo huu atacheza dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hili. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba nao siku ya kesho wana kibarua katika dimba la Mkapa dhidi ya Geita Gold. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara, kwa sababu ukiangalia tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 ni mchezo wa watani wa jadi utawakutanisha Simba na Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 8. Hakika moja kati ya mechi safi sana ambayo inasubiriwa kwa sababu vilabu vyote vina wachezaji wazuri. Ukiangalia mchezo wa mwisho Simba kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, basi Simba waliweza kupoteza kwa bao 1-0 katika mchezo wa ngao ya jamii, goli la Fiston Kalala Mayele. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, Bwana Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kitu kinachosema hivi: alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata. Kisha akaandika hivi: juu kileleni hadi mwisho wa msimu, akimaanisha Yanga kwa sasa ndio anaongoza ligi wakiwa wana alama 10 na wana alama 18 mara baada ya kucheza. Yanga Sports Club kwa sasa wao ndio vinara wa ligi kuu Tanzania Bara. Manara anasema juu kileleni hadi mwisho wa ligi. Na mara baada ya kuandika ujumbe huo, Manara anaendelea kusema hivi: haipo timu ya kutuzuia Yanga hii, nina nia na uwezo wa kushinda Champions tunao na Yanga hii, akimaanisha kwamba mchezo unaofuatia ni Yanga dhidi ya Simba. Kwa hiyo Simba lazima akae, kwa sababu hamna timu yoyote ile ya kuizuia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Chini akamalizia na kuandika well done our boys, akimaanisha kwamba anawashukuru kwa kile ambacho wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kukifanya. Lakini kuna mtu mmoja anafahamika kwa jina la LJ Ma kwa chini akaweza kucomment na kuandika hivi: jiandae na Simba utopolo wa Edi wewe, akamtagi bwana Haji Sunday Manara. Bwana, huyo ni LJ Ma kwa upande wake anaonyesha ni shabiki wa Simba, ameweza kumwambia Manara ajiandae na Simba. Bwana, wewe kama umeweza kutufuatilia ni mdau wa Yanga, tuambie kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga, nani atafungwa? Tuambie katika session ya comment, kisha zungumzia kiwango cha wachezaji wa Yanga kilichoonyeshwa leo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.